Nianze na ilikuwa kuwaje mpaka mimi nikaanza kwenda hospitali mpaka nikagundulika kwamba nina hii saratani. Naanzia Januari mwaka 2020. Nilianza vibaya mwaka. Nilianza kwa kusikia kuchoka, nilikuwa nachoka, yani ninashindwa hata kuamka. Nashindwa kula, nashindwa kufanya kitu chochote, nimechoka tu, siumwi, nimechoka. Nikatoka nikaenda hospitali zilizo karibu na ninakoishi, mimi naishi Mbweni. Kwa hiyo nilienda hospitali, wakanicheki, wakapima damu, wakapima mkojo, wakapima kila kitu. Wakaniambia mbona hatuoni chochote, nadhani kuna kirusi kimepita kinasumbua watu, kwa hiyo itabidi uchukue dawa za maumivu, kama utapata maumivu uweze kuzitumia. Kwa hiyo nikapewa Panadol, nikarudi zangu nyumbani. Nikaona nijitahidi kula, nijitahidi kunywa maji, nijitahidi tu kutokufikiria ile hali niliyokuwa najisikia. Tumbo likaanza kunivurugika. Sasa tumbo linanivurugika, najisikia kwenda chooni, kila nikienda choo saa ingine napata choo, saa ingine sipati choo. Nikaona hii hali mbona sio hali. Akili yangu inaniambia tu hii sio hali nzuri. Nikasema ngoja nisubiri niangalie. Nikasubiri subiri, nikaona hapana. Nikaamua kwenda hospitali tena. Nikawaeleza tumbo sasa linanivurugika. Yule daktari akanicheki. Amecheki tumbo, pima choo, pima nini. Nikaambiwa una H. Pylori. H. Pylori, nikapewa kiti ya H. Pylori, dawa nikatumia, nimetumia kwa mpaka nikamaliza. Nimemaliza ile H. Pylori ikawa imenipa ahueni kidogo, nikaendelea vizuri, nikakaa. Lakini baada ya muda haukupita hata wiki mbili, hali ikaendelea. Najisikia tumbo, choo, naenda choo kila wakati, naenda choo kila wakati. Sasa siku moja nimeenda chooni, harufu mbaya, yani unajua harufu mbaya choo, mpaka yani nyumba nzima inanuka. Najiuliza, hii harufu mbaya mbona sio choo cha kawaida, imekuwaje? Nikawa na wasiwasi. Sasa nilivyokuwa na wasiwasi wakati huo, hiyo harufu ilivyoanza kuwa mbaya, kichwa changu kinaniambia hili tumbo sio saratani kweli hiki. Lakini najiconsole nasema hapana, inawezekana sio, labda tu ni chakula nimekula, chakula kikafanya nikaenda choo. Mwishowe nikaona wasiwasi unazidi, nikaamua kuwasiliana sasa na daktari bingwa wa tumbo, gastroenterologist. Nikawasiliana naye Muhimbili. Sasa huku nilikuwa natibiwa kwenye hizi hospitali za mitaani huku. Baadaye nikaamua sasa nikawasiliana na daktari Muhimbili, nikampigia simu, daktari, naomba nije nikuone. Akasema njoo. Sasa kipindi hicho ninampigia daktari ndio COVID imeanza. COVID ilipoanza watu tulitishika sana. Kwa hiyo nikaanza kufikiria na hii COVID kwenda huko Muhimbili, kila ukiulizia habari za Muhimbili unasikia tu habari za Muhimbili kumejaa watu wa COVID, watu wanakufa, watu wanakufa COVID, watu wanakufa COVID. Na huku sisi tuliamua kujifungia ili kuondokana na COVID. Nikaona hapana, nikampigia yule daktari nikamwambia, daktari, huko kwenu huko naona COVID imepamba, ngoja tuangalie hali itakavyokuwa, kama itapungua au vipi ndio nitakuja, kwa sababu siumwi, ni ile tu kuwa na wasiwasi, nilitaka tu kuja kupima. Akasema wewe ukiwa tayari njoo saa yote. Kwa hiyo nikasubiria, niko nasubiria COVID ipite ili niende nikafanye vipimo. Na kipindi hicho tumejifungia, tunakula vizuri sana nyumbani. Nilikuwa nimelima bustani yangu, tuna mboga, tunakula mboga, yani tulikula vizuri, chakula balance. Sasa muda unakwenda, naendelea kusikilizia COVID ikoje, bado choo mimi naendelea kupata choo kile cha kidogo kidogo. Halafu choo chenyewe nikawa saa nyingine naangalia kimechanganyika kidogo na damu, lakini bahati mbaya mimi nilikuwa na matatizo ya piles, hizi hemorrhoids wanaita bawasiri na Kiswahili. Kwa hiyo swala la kupata choo chenye damu damu ilikuwa kwangu mimi ni kitu ambacho nilikuwa naona tu kawaida, kwa sababu nimeishi nayo kwa miaka mingi, miaka zaidi ya 20. Kwa hiyo ilikuwa hainipi shida, na ilikuwa ikija inaanza na inaisha yenyewe. Kwa hiyo ile damu kule kwenye choo nikawa naona hii ni ile bawasiri tu inasumbua, haikunishtua. Lakini bado akilini mwangu wasiwasi, ile hisia ya saratani ilikuwa haiishi kwenye akili yangu. Kila wakati nakuwa na wasiwasi wa mbona kama vile inawezekana ikawa saratani. Halafu nikaanza kufuatilia uzito. Nilikuwa na uzito, nilikuwa na kama kilo 87 kipindi hicho. Lakini nikikaa nikipima naona kilo zinapungua, kilo zinapungua, zilipungua mpaka zikafika kilo 85.
Lakini mimi nikaona ni mtindo wa maisha, kwa sababu kwa kweli kipindi hicho tulibadilisha mtindo wa maisha, tukawa tunakula vizuri, tunapumzika, tunafanya mazoezi. Kwa hiyo nikaona ni huu mtindo wa maisha mpya nilioanza, labda ni afya nzuri. Kwa hiyo kupungua, nilikuwa napenda nipungue, niwe na hiyo BMI ambayo inaridhisha, ambayo kwangu mimi wanasema labda nahitajika niwe na kilo labda 75 hivi. Kwa hiyo nilipojikuta na kilo 85 nikawa ni kama vile nafurahia, lakini bado akili ilikuwa inaniambia huku kupungua sio kawaida. Nikaendelea mwezi wa 8 nikakata shauri, nikasema sasa bora tu niende zangu nikapime. Nilimpigia daktari akaniambia njoo kliniki yangu iko Jumatano. Kwa hiyo Jumatano hiyo nikanyanyuka Jumatano moja hapo nikaenda. Nimefika kliniki hata sikumkuta yule daktari wangu niliyekuwa ninawasiliana naye. Nikawakuta madaktari wengine, nikaamua tu ngoja ni waeleze shida yangu. Nikawaeleza shida yangu, akaniandikia vipimo. Lakini mimi nikawa na tamani aniandikie hicho kipimo cha colonoscopy ambacho nilikuwa nakijua kwamba kinapima saratani. Nikamuomba, nikamwambia daktari, naomba uniandikie na colonoscopy. Akaniandikia, akaniambia lakini colonoscopy kupata nafasi itachukua muda. Nikamwambia wewe niandikie tu. Akaniandikia. Kweli nikaenda nikapima vipimo vingine vyote, kwenda kwenye kubook appointment ya colonoscopy ilikuwa August, nilipata nafasi Oktoba, tarehe 6 Oktoba. Lakini sikuona shida, nilifurahi kwa sababu hata hivyo hapo katikati nilikuwa na kazi nyingi, nikaona inanipa na muda wa kumalizia kazi zangu ninazozifanya, kwa hiyo haina shida. Ikafika siku ya kwenda kwenye kipimo, na colonoscopy ni kipimo ambacho kinahitaji maandalizi kama ya siku 2 hizo za kujinyima kula, kula vitu vya majimaji zaidi na kuharisha. Unasafisha tumbo tuseme, unatakiwa utumbo uwe msafi, usiwe na kitu chochote, ili wanapopima waweze kuona. Na ile colonoscopy mara nyingi kinacholeta saratani kuna viuvimbe wanavyochukua kule kwenye utumbo, vikionekana vinatolewa, vinaenda vinapimwa. Watu wengine wanakuwa navyo lakini vinakuwa sio vya saratani. Kwa hiyo nilijua kwamba wakiangalia kama watakuta hivyo vivimbe, watatoa, watacheki, wanihakikishie tu kwamba hii sio saratani. Kwa hiyo nilienda tarehe 6, nilitakiwa niende na mtu wa kunisindikiza. Nikaenda na mtu wa kunisindikiza, alikuwa binti yangu Husna. Tukaongozana, tukafika, tukapokelewa, nikaingia, nikawekewa hiyo dawa ya usingizi, nikalala, nikapimwa. Nimetoka pale, niko kwenye chumba cha kupumzikia kile ambacho sasa nimewekwa ili niamke, nikiwa nasubiri sasa matokeo ya hiyo colonoscopy. Aliyeniletea majibu alikuwa yule yule daktari wangu ambaye nilikuwa nawasiliana naye tangu mwanzo, kumbe ndiye aliyekuwa zamu siku hiyo na ndiye aliyechukua kile kipimo cha colonoscopy. Kwa hiyo alipokuja aliniita tu akaniambia daktari, ananiita daktari kwa sababu mimi ni daktari, lakini sio daktari wa binadamu, ni daktari wa filosofia. Akaniambia, daktari, kwenye utumbo wako kuna uvimbe na huo uvimbe ni mkubwa, itabidi tuondoe, na tutauondoa uwe ni saratani au sio saratani, itabidi tufanyie upasuaji tuondoe. Nilishtuka sana, yaani nilipata mshtuko kwa sababu tayari kichwani kwangu najua saratani. Kwa hiyo alivyoniambia ni kama vile alinihakikishia sasa kwamba nina saratani ya utumbo. Ule mshtuko nilioupata, nilijikuta kwanza nilikuwa namwangalia binti yangu sasa yuko kasimama na yeye anasikiliza, nikaanza kujiwazia nikishtuka zaidi hapa, huyu binti yangu mimi atapanic, alafu nitakuwa sasa na tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo nikajikuta nasali. Nilimshukuru Mungu kwa kuanzia tu, nilimshukuru Mungu nikasema, Mungu nakushukuru kwa hiki kitu ulichoniletea. Ninajua una sababu na mimi, na utaniwezesha kujua hiyo sababu yako. Utaniongoza maamuzi nitakayofanya yawe ni kwa ajili ya kutimiza sababu yako ulionisababishia huu ugonjwa. Na baada ya kusema hivyo, kiukweli nilipata amani. Yaani nilijikuta kama vile nilikuwa na mzigo.
Mzigo ule ukanitua, nikamwambia daktari, "Daktari, amua, nitakusikiliza wewe sasa. Sina neno, sina neno kabisa, nimeshakuwa nacho, ni uvimbe nao, utaenda wapi? Inabidi tu ni ukubali, kwa sababu nifanye nini sasa? Nikiogopa, nikikataa, nikifanya nini nao. Kwa hiyo wewe ndio utakayenishauri." Ndio akaniambia wamechukua ile sample ya biopsy, inatakiwa kwenda pathology ikapimwe ili wahakikishe ni saratani au sio saratani. Kwa hiyo ile sample, kwa sababu niko kule Muhimbili, niliichukua nikamtafuta mtu wa pathology nikampa, nikamwomba anisaidie kuipima. Nikarudi zangu nyumbani, nina vichomichomi tumboni sasa, nadhani ni kule walikokatakata huko, nasikia vichomichomi tumboni na nini. Nikarudi zangu nyumbani.